Kwa majina naitwa Victor Simiyu Fungo, mimi ni mzaliwa wa Halwenge. Sisi kama vijana tunaumia kwa sababu tukitaka kushika vitambulisho hadi tuende hadi Endebess. Ni Endebess yenyewe chief na assistant chief hatuwajui. Sasa sisi tunaumia kama vijana na tunataka hata kwa vizuri watuletee vitambulisho hapa tushikie hapa Halwenge. Kwa sisi tunaumia. Mimi mtu kama mimi nishike kitambulisho hii ni mara ya 5 nikienda huko ati bado registration. Yaani mimi nashangaa sisi kama vijana tutaenda wapi? Ama wanataka tukae kama watu wa Uganda ama sisi wa Kenya? Tunataka sisi watusaidie.
Mimi kwa majina ni Derek Wafula kutoka sehemu za Halwenge. Sisi kama vijana tunahitaji utawala ulio bora. Sisi kama vijana tunaumia. Viongozi ambao wamewekwa katika kiti cha Endebess hawatujui na sisi hatujulikani huko. Sisi vijana tunaumia sana na tunahitaji viongozi ambao wanatujua. Tunahitaji viongozi ambao wana maana katika maisha yetu. Tunahitaji viongozi ambao wanatujua katika mji wa Halwenge hii. Sisi kama Waluhya tunaumia zaidi. Ukora huko Endebess. Kwa sababu gani? Ni ukabila.
Kwa majina naitwa Celestine Masmin, mkaaji wa Halwenge Endebess. Sasa mi niko na uchungu sana. Kwa maana si vijana tukienda Endebess hatupati vitambulisho. Tunazunguka kwa barabara, tunaenda tunarudishwa, tunaenda tunarudishwa. Although ukienda huko kabila zingine zinapata vitambulisho haraka, lakini si wakaaji Halwenge hatupati. Kwa nini? Ende ni ofisi Endebess iko na ukabila. Ukienda huko kabila zingine zinapata kila kitu, lakini ukirudi upande wa Waluhya si tunasumbuliwa. Sasa nataka kusema hivi, si wakazi wetu wa area mko na ukabila kwa sababu gani? Si tunazunguka kwa barabara kwenda kurudi, kwenda kurudi, hatufaulu chochote.